Shalom, Bwana Yesu asifiwe. Leo nitakuwa na somo zuri sana ambalo linalozungumzia habari ya mitume na manabii. Ninakuomba sana sana uwe pamoja na mimi kwa ajili ya kujifunza. Kumekuwa na wimbi kubwa sana la watu ambao wanasema hakuna mitume na manabii katika dunia, na kwa hivyo watu wanapoona mitume na manabii mara nyingi huwa wanakuwa wana ile kudoubt kwamba manabii ilikuwa ni zamani, sio nyakati hizi. Na hii kitu imekuwa inawachanganya watu wengi sana kwenye kipindi hiki cha kwetu. Ikionekana wewe ni nabii wa Mungu ama ni mtume, akisikika mtu ni nabii mahali ama ni mtume yuko mahali anaponya wagonjwa, anatoa pepo, kumekuwa na wimbi la watu wengi ambao wanazungumza kwamba yule ni nabii wa uongo yule, wale ni mitume wa uongo wale. Lakini pia hii kitu inaathiri kanisa la Tanzania na dunia kwa ujumla. Watu wanapowatukana mitume na manabii wanakuwa wanaathiri imani za watu kwa asilimia kubwa. Sasa nakuomba unifuatilie kwa makini sana. Nataka nikupe takwimu za kibibilia kabisa ambazo zinazozungumzia habari ya mitume na manabii. Utajifunza vitu vingi kupitia somo hili. Tafadhali nakutaka share kwa watu wengine ili wajifunze somo hili. Lengo langu ni kwamba sitaki watu wawe wanadanganywa na elimu za uongo. Nimekuwa naona kuna baadhi ya watu kwenye mitandao ya kijamii, hasa watumishi wa Mungu, wanajaribu kuwaaminisha watu kwamba hakuna mitume na manabii kabisa. Ikionekana mtu yuko mahali anatabiri, watu wanajaribu kutengeneza uongo fulani kwamba yule sio nabii. Ukitabiri wanakwambia wale wanatumia mizimu ya kwao, ile ni mizimu, mtu ni maroho ya utambuzi. Kwa hiyo wanawajengea watu akili mbovu kuwaonyesha kwamba hakuna mitume na manabii. Lakini nikuhakikishie tu kwamba ukiwasikia watu wanakwambia hakuna mitume na manabii, maana yake hawa watu sio wasomi wa Biblia. Mtu anayezungumza namna ile, aidha kama ni mchungaji, atakuwa ana wivu, kwa sababu ukifuatilia huduma nyingi za mitume na manabii ni huduma ambazo zina uamsho mkubwa sana, na utakuta wale wachungaji ambao huduma zao hazina uamsho, unakuta wanakuwa wanapinga kwa namna ya ajabu sana. Si kwamba hawajui kwenye Biblia wameandikwa mitume na manabii, sio kwamba hawajui, lakini ni kwamba wanajaribu kujitoa fahamu na kuwaonyesha watu kwamba hakuna mitume na manabii. Hicho kitu mimi sikipendi kabisa, kwa sababu ule ni uongo wa wazi ambao baadhi ya watumishi wa Mungu wanajaribu kuwaaminisha baadhi ya washirika wao kwamba hakuna mitume na manabii, na kwa hivyo wanatengeneza mipaka ya imani kwenye mioyo ya watu, na hiki kitu hakiko sawa kabisa. Sasa kwa namna ambavyo nitakavyoongea na wewe, kuna namna ambavyo utajifunza na imani yako itakuwa thabiti. Nataka niwatie moyo watu ambao mna karama za kitume ndani yenu, yaani unajisikia ndani yako Mungu amekupa una neema ya kuwa mtume ama umepewa wito wa kuwa nabii. Usiogope kutenda kazi. Maana yake kwa kuwa Mungu amekupa hiyo kitu, amekupa kipawa. Sio kila mtu anaweza kuwa nabii na sio kila mtu anaweza kuwa mtume. Lakini pia nizungumze, si kila nabii lazima atabiri. Maandiko yako wazi kabisa kwenye Biblia, si kila nabii lazima atabiri, si kila mtume lazima atabiri. Unaweza ukamkuta mtu ana huduma ya kitume lakini hatabiri, ama anaweza kuwa na huduma ya kinabii lakini hatabiri. Kwa sababu ukizungumzia habari ya kuwa nabii, kitendo cha kufundisha watu maneno ya Mungu na kuwaonyesha watu njia ya kwenda mbinguni, tayari wewe ni nabii. Kwa sababu nabii kazi yake ya kwanza ni kwamba awaelekeze watu njia, namna ambavyo wanatakiwa kuenenda na kufikia ufalme wa Mungu. Kwa hiyo mtu anayezungumzia habari ya maneno ya Mungu, tayari huyu mtu ni nabii, ni mjumbe wa Bwana, ametumwa kwa ajili ya kuzungumza maneno ya Mungu juu ya watu, alafu watu waamini.
baadaye wamuone Yesu Kristo. Sasa nisikilize kwa makini sana. Nataka nitoe takwimu kidogo kwenye Biblia, nikuonyeshe kwamba kuna baadhi ya watu wanazungumzia hakuna manabii, hakuna mitume, ni waongo wale. Ni waongo wale. Kuna mtu mmoja nikamsikia anasema hivi, Yesu alichagua mitume 12 peke yake. Na kwa hivyo ukimsikia mtu anazungumzia kwamba anajiita mtume, huyo mtu ni muongo. Unakuta watu wanazungumzia vile kwamba Yesu alichagua mitume 12 peke yake. Ukimsikia mtu wa hivi, huyu mtu ni muongo na hajawahi kusoma Biblia. Nisikilize vizuri. Ukisema hivi, Yesu alikuwa na mitume 12, lazima wewe utakuwa ni muongo. Kwa nini? Kwa sababu tunaona kwenye Biblia Yesu amechagua mitume 12, lakini baadaye tunamuona Yuda amesaliti, baadaye amekufa. Baada ya kufa wale mitume, baada ya Yesu kupaa kwenda mbinguni, wakawa wamemchagua mtu mwingine, kwa hiyo wakakamilika mitume 12. Lakini tunaona zaidi ya pale baadaye tunamuona Yesu anamtokea mtume, mtu mmoja anaitwa Sauli. Sauli baadaye anapewa jina la Mtume Paulo, anakuwa Mtume Paulo. Ina maana ni mitume 13 hawa. Kwa hiyo ukimsikia mtu anakuambia hakuna mitume, mitume walikuwa ni wale wa zamani tu peke yake, wale mitume 12, na zaidi ya hapo hakuna namba nyingine. Maana yake huyu mtu bado hajajifunza Biblia vizuri, hajasoma vitabu, hajasoma. Mtume Paulo anaitwa mtume. Ina maana baada ya wale mitume 12 kuna mitume wengine ambao waliongezeka pale. Kwa mfano unamuona Mtume Paulo, ukienda kwenye Biblia utaona wengi zaidi ambao wameunga namba pale. Mpaka leo mitume wa Yesu bado wapo. Labda nijaribu kuzungumzia habari ya, nizungumzie nini maana ya mtume. Unajua ukizungumzia mtu akisema yule pale ni mtume, kuna baadhi ya watu wanashangaa, mtume tena? Kwa mfano kwenye upande wa Waislamu anakwambia hii mtume. Inawezekanaje mtu anakuwa mtume? Inawezekanaje? Yaani ni kama vile ni cheo fulani hivi cha ajabu, yaani kama vile ni cheo ambacho watu wa kawaida hawataki kuwa nacho. Labda ngoja nikusaidie kukueleza nini maana ya mtume. Mtume maana yake ni mtu aliyetumwa. Kwa mfano, mimi naweza kukutuma nikamchukua kijana hapa, labda nikamtuma aende Dar es Salaam ama aende Kenya kwa mfano. Ninapokutuma mimi kwenda mahali, huyu mtu ni mtume, ametumwa na mtu kufanya kitu fulani. Hiyo ndio asili ya neno mtume. Mtume ni mtu aliyetumwa, na mtu aliyetumwa lazima awe na ujumbe ndani yake, kwamba unaoashiria kwamba ametumwa. Mtu aliyetumwa ana ishara zinazomtambulisha kwamba ametumwa. Kwa hiyo ninakuomba unisikilize vizuri sana sana sana, kwa kadiri ya neema ya Mungu atakayonipa na Roho Mtakatifu atakavyonijalia, nijaribu kushare na wewe maneno kadha wa kadha. Iko hivi, tukiingia kwenye Biblia, jambo la kwanza kabisa ni kusomea takwimu. Ukiingia kwenye Biblia, ukifuatilia Biblia, utaona kuna idadi ya mitume na idadi ya manabii na idadi ya wachungaji na idadi ya walimu, idadi ya wainjilisti, idadi ya maaskofu. Tanzania ni nchi ninayoiona ni ya pekee sana ambayo imechukua huduma ya uinjilisti na huduma ya na cheo cha askofu, wamefanya kuwa ndiyo huduma zinazoheshimika sana katika nchi ya Tanzania, ambavyo sivyo ilivyokuwa toka mwanzoni. Ukiingia kwenye Biblia kwa mfano, ukiangalia, ukitafuta neno manabii, neno manabii limeandikwa mara 224. Neno manabii limeandikwa mara 224. Neno manabii kwenye Biblia, kitabu cha Agano Jipya, kitabu cha Agano Jipya na kitabu cha Agano la Kale. Ukiviunganisha, ukitafuta hiyo neno utaona imeandikwa mara 224. Neno manabii maana yake ni namba kubwa sana hii ambayo imeandikwa kuliko namba zingine. Ukiangalia neno mitume kwenye Biblia, hii ni agano tu. Ukiangalia neno mitume imeandikwa mara 58, na hii ni Agano Jipya peke yake. Ukiangalia Agano la Kale hakuna mahali pameandikwa mitume.
Mitume imeandikwa kwenye kitabu cha Agano Jipya peke yake. Imeandikwa mara 58 neno mitume. Ukitafuta neno mchungaji, mchungaji imeandikwa mara 41. Ukitafuta neno wachungaji imeandikwa mara 50 kwenye Biblia. Unaona hizo namba sasa? Tunakuja neno walimu. Ukiingia kwenye Biblia ukiandika mwalimu, ukitafuta neno mwalimu imeandikwa mara 54 neno mwalimu. Ukitafuta neno askofu, askofu imeandikwa mara 4 tu Biblia nzima. Neno askofu imeandikwa mara 4 tu. Ukiingia kwenye Biblia ukitafuta neno mwinjilisti imeandikwa mara 1 peke yake. Wainjilisti imeandikwa mara 1 peke yake. Ambao hii huduma ukienda mahala popote Tanzania ukawaambia mimi ni mwinjilisti, unaonekana wewe ni mtu mwenye heshima kubwa na ni mtu ambaye ndani yako una wito wa Mungu, unaheshimika sana. Lakini kuna baadhi ya watu ukiwaambia mimi ni nabii, wanakushangaa, wanamuona, wanawaza jamani, nabii anaweza akawa mtu wa namna hii kweli? Nikamsikia mtu mmoja anasema kwamba nabii gani hawa? Manabii wa sasa hivi wanakaa hapo mjini wanakula chipsi. Manabii walikuwa ni wa zamani bwana, ambao hawa manabii walikuwa wanaweza kufanya vitu vya hatari kama kina Elia. Labda tu mimi nizungumze kitu kimoja. Manabii wa sasa hivi kwa nini wanakula chips? Kwa sababu kuna watu wanasema kwa nini wanakula chips hawa manabii wa sasa hivi? Wanakaa tu mitaani. Chips ndio chakula kilichopo sasa hivi. Kipindi cha kina Elia hakukuwa na chips. Kulikuwa na vyakula vingine kama wale manabii walikuwa wanakaa polini kwa sababu ya hofu ya kuuawa. Kwa hiyo walikuwa kule polini kulikuwa na nzige na asali na vitu vya namna hiyo kama ambavyo unavyojua. Kwa hiyo hakukuwa na chips. Kama chips zingekuwepo kipindi kile watu wangekula chips, manabii wangekula chips. Kwa hiyo sio jambo la ajabu kumuona nabii anakula chips. Ni vitu vya kawaida sana. Kinachowatokea ni kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo namna ambavyo mnavyovichukulia vitu mnajikuta mnashindwa kutafsiri kati ya mambo ya kale na mambo ya sasa. Mnashindwa kujua utendaji wa kazi ya Mungu zamani za kale na zamani hizi. Vitu vinabadilika. Vitu vinabadilika. Vitu vinabadilika. Kwa hiyo unaweza kuona kwenye Biblia sasa hawa manabii wameandikwa mara nyingi sana, anafuatia mitume, wanakuja wachungaji, anakuja mwalimu, wainjilisti, askofu, wanakuja wainjilisti. Unaweza kuona hizo idadi kwenye Biblia. Yaani huduma ambazo zimeandikwa mara nyingi sana zinaonekana ni huduma ambazo hazifai katika taifa la Tanzania. Lakini huduma ambazo zimeandikwa mara moja inaonekana ni huduma zenye maana kubwa. Labda tujaribu kuangalia kwenye Biblia tuone Mungu anasemaje kwa habari ya mitume ama na manabii. Tuingie kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa kwanza sura ya 12 na mlango 28 mpaka 29. Tunaweza kusoma pale. Wakorinto wa kwanza 12, Wakorinto wa kwanza 12, Wakorinto wa kwanza 12 28, Wakorinto wa kwanza 12 28 na 28 mpaka 29 30. Nisikilize tusome kwa pamoja. Kama unanifuatilia tusome kwa pamoja. Biblia inasema hivi. Hii ni Agano Jipya. Biblia inasema hivi: na Mungu ameweka wengine katika kanisa. Sitaki kuamini kama haya maandiko wachungaji wengi na maaskofu na wainjilisti hawayafahamu. Unajua kuna baadhi ya wachungaji na kuna baadhi ya maaskofu na wainjilisti wanafahamu haya maneno. Wanajua kabisa kwenye Biblia hii vitu vipo. Huwezi kuwakuta hao watu wa namna hii wanawalisha watu matango mwitu. Lakini kuna wale wachache ambao unakuta wana wivu sana ndani yao baada ya kuwaona mitume na manabii wakati mwingine huduma zao zinakuwa na nguvu sana. Wanawaza kwenye akili zao kwamba washirika wao watawakimbia. Kwa hiyo wanajikuta wanaanza kufanya vita na mitume na manabii. Na mitume na manabii na wao ni watu wenye hekima sana, hawamjibu mtu yeyote. Wao ni kazi tu. Sasa unajikuta kile unachokifanya unaaibika mwenyewe. Ninataka nijaribu kuondoa ule ujinga ambao umekuwa unawagubika watu sana kupitia baadhi ya watu wa kiimani. Na Mungu ameweka wengine katika kanisa, sio msikitini, kumbuka. Na Mungu ameweka wengine katika kanisa, sio msikitini. Wa kwanza mitume. Unaweza kuona hapo.
Wa kwanza mitume katika kanisa, sio msikitini, katika kanisa. Ina maana kama wewe una kanisa na sio msikiti, Mungu amesema kwenye makanisa amewaweka mitume. Unaweza kuona, na Mungu ameweka wa kwanza katika kanisa, na Mungu ameweka wengine katika kanisa. Wa kwanza mitume, wa pili manabii katika kanisa, manabii, wa tatu walimu. Alafu anasema kisha miujiza. Kwa hiyo unaweza kuona kumbe ndani ya kanisa miujiza ni kitu cha kawaida sana, lazima kiwepo. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ndiye aliyeweka. Wa pili kisha miujiza, anasema kisha karama za kuponya wagonjwa. Ina maana miujiza, ina maana karama za kuponya wagonjwa sio miujiza. Miujiza na kuponya wagonjwa ni vitu viwili tofauti. Sasa leo ukionekana kwenye kanisa kuna miujiza fulani inafanyika, utaona watu wanaanza kutukana, inaonekana hilo kanisa ni la kishetani, ambalo hili giza mimi hata sijafurahi, sipendi. Kwa nini? Kwa sababu kuna baadhi ya watu wapo kwenye makanisa. Ndani ya wale watu walio kwenye makanisa kuna vijana na mabinti na wababa ambao hawa toka wamezaliwa ndani yao, asili yao wana roho za kinabii, wana roho za kitume ndani yao, lakini kwa sababu ya wale wanaowaongoza ama kuwachunga wanapinga hizi huduma, wanajikuta hata wale wenye hizo huduma wanajikuta wanafifia, hawawezi kutenda kazi. Kwa nini? Kwa sababu wanaamini kwamba wakifanya kazi manabii na mitume Mungu hajawakubali na wala hajawaita. Sasa ninaomba unisikize kwa makini sana. Neno hili litakutoa hatua ya kwanza likupeleke hatua nyingine ya pili. Kisha karama za kuponya wagonjwa na masaidiano na maongozi na aina za lugha. Unaona ya maandiko eh? Na maongozi na aina za lugha katika kanisa, katika kanisa. Kwa hiyo ukiwaambia watu kwamba kanisani manabii wanapoanza kutabiri na mitume wakaanza kufanya miujiza, alafu ukamsikia mtu anakwambia hakuna manabii wala mitume, hawa waliopo ni wa uongo, maana yake huyo mtu mambo mawili atakuwa nayo, aidha ni mchawi ama asomi Biblia. Huo ndio ukweli, kwa sababu ndani ya Biblia maandiko yako wazi yanaelezea. Unaweza ukasema no, hapana, hatupingi manabii, tunapinga wale manabii wa uongo. Ni kweli. Unapopinga manabii wa uongo, ukisimama mahali kuzungumzia habari ya manabii, usiwaponde manabii na mitume kwamba hawa manabii na mitume ni waongo. Zungumza tu, kuna baadhi ya manabii na mitume ambao hawa ni manabii wa uongo. Usiongee, yani usiwaonyeshe wote kwamba ni manabii wa uongo na ni mitume wa uongo. Ukifanya hivyo, maana yake unaifanya hii huduma ambayo Mungu ameiweka kanisani unaidhofisha. Maana yake unapingana na huduma ya Bwana aliyoiweka ndani ya kanisa lake. Kwa hiyo sisi wenye ufahamu na akili hatutakuelewa. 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 Tusome kitabu cha Wakorinto, tuendelee mstari wa 29. Anasema, je, wote ni mitume? Jibu ni hapana. Sio kila mtu ni mtume. Wote ni manabii? Jibu ni hapana. Sio kila mtu ana karama ya unabii na sio kila mtu ana karama ya utume. Wote ni walimu? Jibu ni hapana. Si kila mtu ana karama ya walimu. Wanatofautiana. Wote wanatenda miujiza? Jibu ni hapana. Si kila mtu ana uwezo wa kutenda miujiza. Unaelewa sasa? Kwa hiyo sio wote wanaweza kuwa manabii, sio wote wanaweza kuwa mitume, sio wote wanaweza kutenda miujiza. Wanaotenda haya ni wale waliojaliwa, waliopewa hizi karama na Mungu kwa kusudi la kulibeba na kulisaidia kanisa lake la duniani. Sasa naomba unisikize tena, nisome kitabu cha Waefeso sura ya 2 na mlango wa 20. Anasema hivi, mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii. Unaona, mtu yeyote aliyetokana na mitume na manabii lazima ndani yake awe na utume, awe na unabii. Huo ndio ukweli. Yaani kwamba msingi wetu sisi kama Biblia inavyosema kitabu cha Waefeso sura ya 2 mlango wa 20, msingi wa kanisa letu ni mitume na manabii. Kuna mahali mnafeli. Kama hamsomi Biblia basi mnafanya makusudi, kwa sababu maandiko yako wazi kwenye Biblia hapa. Biblia inazungumzia habari ya mitume na manabii, inazungumza hapa. Kitabu cha Waefeso 2:20, mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Unaona, ni jiwe kuu la pembeni. Waefeso sura ya 3 mlango wa 5, siri hiyo hawakujulishwa wanadamu katika vizazi vingine, kama walivyofunuliwa mitume wake watakatifu na manabii zamani hizi katika Roho. Waefeso sura ya 4 mlango wa 11, naye alitoa wengine kuwa mitume. Sikiliza hapa. Naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu. Huduma ngapi? 5. Sasa nataka nikuulize swali. Kama hapa anazungumza naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu, mbona mnabagua huduma mbili? Mnakubali huduma ya uchungaji na huduma ya uinjilisti na walimu, huduma ya utume na unabii mnazikataa. Ninaomba mnijibu hapo, wale ambao mnajaribu kuponda hizi huduma, mnawaonyesha watu kwamba huduma hizi hazipo. Usinitukane, ninaomba tu jaribu kutafakari kile kinachofanywa ni sawa. Juzi juzi nikawa namuona baba mmoja, mzee wetu mmoja ambaye tunamheshimu sana. Yeye anajaribu kuzungumza na kuambia watu kwamba hakuna unabii, hakuna ofisi ya kinabii. Yaani anatumia nguvu zake zote kuwaaminisha watu kwamba hakuna ofisi ya kinabii, kwamba hakuna unabii, hakuna nabii nyakati hizi. Ni vitu vya kushangaza sana. Unajua vijana wa sasa hivi wanapokuwa wanapata vile vipawa, na ukifuatilia kwa sasa hivi vijana wengi ndio wanaoibuka na nguvu nyingi kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Na andiko linatimia, Biblia inazungumzia habari ya vijana kumtumikia Mungu. Sasa vijana hao wakati mwingine wanatamani wazee waliowatangulia, waliotutangulia, angalau wale ndio watutie moyo katika hii kazi ambayo Bwana ametupa. Lakini badala yake wale ambao wazee waliotutangulia toka mwanzoni, hao ndio watu wa kwanza wanazungumza mambo ambayo ni tofauti na Biblia. Tunashindwa kuwaelewa. Basi nataka nisome kitabu cha Matendo ya Mitume, kitabu cha Petro wa pili, mstari wa 3, mlango wa 3, sura ya 3 na mlango wa 2. Nisikilize hapa, anasema pia mpate kuyakumbuka yale maneno yaliyonenwa zamani na manabii watakatifu, na ile amri ya Bwana na Mwokozi iliyoletwa na mitume wenu, Kitabu cha Luka sura ya 11 mlango wa 49 anasema, kwa maana kwa sababu hiyo hekima ya Mungu ilisema, tazama nitatuma kwao manabii na mitume, nao watawaua na baadhi yao watawafukuza. Kuna baadhi ya maandiko ambao watu wengi wanapenda kuyatumia mara nyingi na kuwaonyesha watu kwamba manabii waliopo ni wa uongo. Hivi mimi nikuulize swali tu dogo. Kuna baadhi ya watu wengi wanasema ukimuona nabii anatumia maji, anatumia mafuta, huyo ni nabii wa uongo. Mimi naomba nikuulize swali, katika dunia hii nani asiyekunywa maji? Hakuna mtu ambaye hanywi maji, hayupo. Kosa langu nini? Kwa mfano, nimechukua maji nimeyaombea, nimenuiza roho ya Mungu pale, kama ambavyo Yesu amefanya alipotaka kumponya mtu macho, akatengeneza tope, alafu akatema mate, alafu akatengeneza lile tope, akamaliza akampaka mtu machoni. Dhambi yangu ipi? Kwa mfano, huyu mtu ni mgonjwa, nimechukua maji nimeyaombea, alafu nimempa mtu aweze kutumia ili apone, na ni kweli akitumia anapona. Dhambi yangu ni nini hapo? Kosa langu ni lipi hapo? Kwa sababu kila mtu anaweza kunywa maji. Tofauti yake ni kwamba nimechukua yale maji nimeyaombea, Nimenuiza nguvu za Roho Mtakatifu. Ni vitu vya kawaida sana kwenye Biblia. Tunaona watu kwenye Biblia kina Naamani wameponywa ukoma kwa kupitia maji. Muda usingenitosha kukuletea habari hizi za miujiza ambayo ilifanyika toka mwanzoni kupitia maji. Leo watu wengi wanakataa kwamba ukitumia maji, ukimwona mtu anatumia maji, huyu mtu ni nabii wa uongo. Imeandikwa wapi katika Biblia? Kama unaweza kunipa ushahidi, naomba unipe tafadhali. Hakuna mahali imeandikwa kwamba ukitumia maji wewe ni nabii wa uongo. Kwenye Biblia ukiangalia, Yesu ameponya, ametuma wanafunzi wake kwenda kuponya wagonjwa. Wanafunzi wamebeba mafuta. Biblia inasema wakaponya watu wengi, wakatoa pepo, wakawapaka watu wengi mafuta waliokuwa hawawezi. Leo namwambia mtu kwamba hakuna kutumia mafuta. Biblia inasema kitabu cha Isaya, Biblia inasema hivi. Biblia inasema hivi. Biblia inazungumzia habari ya nila kwamba nyakati zile za mwisho nila itavunjwa kwa kutumia mafuta, kwa kutiwa mafuta. Nila huvunjwa kwa kutiwa mafuta. Kwa hiyo kuna nila zinavunjwa kwa sababu ya mafuta. Unajua haya mambo ni mambo ya kiufunuo zaidi. Kuna wale watu ambao hawaelewi ndani yao, unajikuta tuwe mwenyewe una mapokeo kutoka kwa watu ambao wamekufundisha, unajikuta unatembea katika mapokeo. Usikubali kutembea kwenye mapokeo. Cha msingi, kaa chini, chukua Biblia usome. Ukisema hawa ni manabii wa uongo, ukizungumzia manabii wa uongo, maana yake hata manabii wa kweli wapo, kwa sababu kitu ambacho ni original lazima kiwe na feki yake. Kila unachokiona ni original lazima kuwe na feki yake. Usitumie muda wako mwingi kuwaaminisha watu kwamba manabii waliopo ni wa uongo. Kuna kipindi mtakuja kuaibika. Kwa mfano, namkuta mtu anamzungumzia mtu kama Mwamposa, anakuambia yule ni nabii wa uongo, nabii wa uongo. Nabii wa uongo kivipi? Yule anakuonyesha kazi anazozifanya. Unaonaje na wewe tuonyeshe kazi zako ambazo anazozifanya? Kwa sababu ukisema hivi, mimi ni nabii wa uongo, Maziwa ni nabii wa uongo, Apostle Maziwa ni nabii wa uongo. Okay, anatumia nguvu za shetani, anatumia nguvu za giza, lakini wakati huo naponya watu. Unaonaje na wewe vile vile utumie nguvu za Mungu kuponya watu? Kwa sababu mara nyingi ukifuatilia utakuta wale watu ambao huduma zao zimekwama ndio wanatumia muda mwingi kutukana watu ambao huduma zao zimekuwa. Mimi sijawahi kuona mtu ana kanisa kubwa, ana huduma nzuri, huduma yake imestawi, alafu anatukana wengine. Huo muda hana. Hawa wanaotukana ni wale ambao unakuta huduma zao zimekwama ukifuatilia. Huo ndio ukweli. Kataa usikatae, huo ndio ukweli. Kwa hiyo kwa mfumo huo sasa mnajikuta mnatengeneza wingu baya katika nchi ya Tanzania na dunia kwa ujumla. Kuna kipindi kitafika watu mtajikuta mnaaibika. Yaani wale mliowaita manabii wa uongo, mnaona namna wanapotenda kazi inafikia hatua hata wale mliowaaminisha kwamba wale ni manabii wa uongo, watakapoanza kuona kazi zao wanazozitenda na kazi zenu, watatofautisha, watajua kabisa unawadanganya. Kwa hiyo ni vizuri uamue kubadilisha upepo. Kubali Biblia inavyosema kwamba manabii wapo na mitume wapo. Huo ndio ukweli. Ukiingia kwenye Biblia utakuta kuna kitu kinazungumziwa. Biblia inazungumzia habari ya karama. Inazungumzia habari ya karama. Biblia inazungumzia habari ya karama. Karama ni vipawa ambavyo watu wamepewa na Mungu. Lengo ni kulifanya kanisa la Mungu liweze kusogea na kufikia mahala. Ukiingia kwenye Biblia, kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 17 na mlango wa 10 sura ya 11 na mlango wa 17, 11 na 17, Biblia inasema hivi: basi ikiwa Mwenyezi Mungu amewapa wao karama ile ile aliyotupa sisi tuliomwamini Bwana Yesu Kristo, mimi ni nani niweze kumpinga Mungu? Au walikuwa ni watu wa zamani, mitume wa zamani, walipokuwa wanaambiwa Bwana yeye kuna mtu fulani anafanya miujiza pale, lakini wao walikuwa na hekima kubwa sana. Anamwambia kama wale wamepewa karama tuliyokuwa nayo sisi, kama tulionayo sisi, hatuna haja ya kuwapinga.
Lakini waleo wakimuona mtu ana karama kubwa, ana karama walionayo wao, anaanza kuwaonyesha watu kwamba yule pale ni nabii wa uongo, yule pale ni mchawi, yule pale ni Freemason. Natamani tujaribu kubadilika tuwe na zile lugha za Biblia ili tuweze kwenda mahali. Unajua, mahala popote palipo na nyeupe, hata kama doa jeusi likiingia pale lazima lionekane. Ikiwa Biblia imezungumzia habari ya manabii wa uongo, manabii wa uongo hawajaja bado kama unavyowaza. Manabii wa uongo wakija, mtawajua kabisa wale pale ni manabii wa uongo. Utajua kabisa kwa namna wanavyotenda na matendo yao. Biblia inasema mtawatambua kwa matunda yao, si kwa matendo yao, kwa matunda yao. Maana yake utajua kwa kadiri wanavyokwenda, utagundua kabisa hawa ni manabii wa uongo. Manabii wa uongo, utajua manabii wa uongo hawa kwa namna hiyo. Sasa Biblia inasema hivi, kitabu cha Warumi sura ya 11. Kitabu cha Warumi sura ya 12. Sorry, Warumi sura ya 12 mlango wa 6. Warumi sura ya 12 na mlango wa 6. Basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali kwa kadiri ya neema mliopewa. Narudia, basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali kwa kadiri ya neema mliopewa. Ikiwa unabii, tutoe unabii. Ikiwa unabii, tutoe unabii kwa kadiri ya imani yetu. Kwa kadiri ya imani yetu. Wakorinto wa kwanza 12 mlango wa 4. Wakorinto wa kwanza 12 na mlango wa 4. Basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule. Huduma maana yake ni kwamba unaweza kuona watu wanafungua huduma, kila mchungaji ana huduma yake. Kama hakuna utofauti wa kihuduma, hakuna haja ya kuwa na makanisa mengi. Kuna makanisa mengi kwa sababu kuna tofauti za kihuduma. Pana tofauti ya huduma, bali Bwana ni yeye yule. Kwa hiyo ukimuona mchungaji anatumia maji, hafanyi kama anavyofanya askofu wako ama mchungaji wako, hauna haja ya kumhukumu kwa sababu huduma yake lazima iwe tofauti na huduma ya mwingine. Ukiangalia utendaji kazi wa Musa na Joshua na Musa na Danieli na Elia, utawakuta huduma zao ni tofauti tofauti, huduma hazifanani. Kwa hiyo lazima huduma zitofautiane ili kulete maana ya kanisa la Kristo katika dunia. Dunia inahitaji huduma, dunia inahitaji huduma mbalimbali ili kusudi iweze kukidhi mahitaji yake. Kwamba kukiwa na utofauti wa huduma, kuna baadhi ya watu wanahitaji kutabiriwa. Wanapokuwa na mhitaji nabii, lazima waende kwa nabii. Kama watu wanahitaji kufunguliwa, lazima waende kwa mtu anayefungua. Ikiwa watu wanahitaji kufundishwa neno la Mungu, lazima waende kwa mwalimu. Ikiwa watu wanahitaji kuchungwa, lazima waende kwa mchungaji. Kwa hiyo kila mtu anapokea kulingana na uhitaji wa kile anachokitafuta kulingana na imani yake. Tena pana tofauti za huduma na Bwana ni yeye yule. Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. 7. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Maana mtu kwa Roho apewa neno la hekima, na mwingine neno la maarifa, apendavyo Roho yeye yule. 9. Mwingine imani katika Roho yule, na mwingine karama za kuponya katika Roho yule mmoja, na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, mwingine aina za lugha, na mwingine tafsiri za lugha. Lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja, yeye yule, akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye. Kwa hiyo ninakuomba kama wewe ambaye umenisikiliza kwa makini sana, Usikubali kudanganywa. Usikubali kudanganyika. Usikubali kudanganyika. Wiki ijayo nitaendelea na somo hili hili pia, ili niweze kukufungueni macho kwa dhahiri. Nitaongelea habari za miujiza ambavyo Yesu amekuwa anafanya miujiza mbalimbali katika Biblia. Utasoma na utajua, utaelewa. Usikubali kusikiza maneno ya mtu anapotosha. Jifunze kutafsiri neno la Mungu na kulisoma vizuri ili uweze kujifunza zaidi. Mungu wa mbinguni akubariki, Mungu wa mbinguni akulinde na kupenda na kuombea. Usiache kufuatilia kipindi kijacho. Mungu akubariki katika jina la Yesu Kristo. Amen.